Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Leo nimekuletea hadithi ambayo inaweza ikakushangaza kwa namna moja au nyingine. Nikuulize swali, je, ulishawahi kukutana na balaa la nyuki? Kabla tujaendelea, unaweza ukaniwekea comment hapo kwa kuniambia kwamba ulipong'atwa na nyuki ilikuwaje?
Nkaba ndi umwami w'inzuki. Mfata umwamikazi kuko ari umugore wanjye, noneho inzuki zikanzaho.
Kiuhalisia, tunaweza tukasema kwamba nyuki ana uhusiano mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Kwanza, anatusaidia kupata asali. Pili, anahusika kwenye mchakato mzima wa kutengeneza chakula. Kitendo hiko kwa lugha za wenzetu anaita pollination, Waswahili tunaita uchavushaji, ambapo anahusika kuhamisha chavua kutoka kwenye sehemu ya kiume ya ua hadi sehemu ya kike ya ua kwa ajili ya urutubishaji. Lakini inakuwaje mwanadamu anakuwa na uwezo wa kuwa control nyuki na kuamrisha chochote anachotaka na wakafanya? Je, kuna urafiki wowote kati ya binadamu na nyuki? Kutana na mwanaume aliyewa control nyuki kwa zaidi ya miaka 30. Wanamuita Mr. Nyuki.
Nitwa Ndayisaba, nkaba ndi umwami w'inzuki.
Tumekuwa tukishuhudia watu wengi ulimwenguni wakionyesha ustadi wao juu ya kucheza na viumbe mbalimbali ambao ni hatari, lakini kwa namna mwanaume huyu anavyowa control na kuwaamrisha nyuki hawa inashangaza kidogo. Nyuki zaidi ya 1000 wamefunika mwili wake na pia hawamletei shida. Kwa kumtazama unaweza ukahisi kama amevaa nguo, kumbe ni nyuki. Lakini ametuibia siri juu ya njia anazotumia kuweza kuyafanya haya. Anasema kwamba kwa miaka yote aliyokuwa akiishi amekuwa akijifunza namna nyuki wanavyoweza kuwasiliana na tabia zao mbalimbali. Anasema amekuwa akimchukua nyuki malkia na kumfunga kwenye mwili wake, na baada ya hapo nyuki wote wanamfuata. Kwa wakati huo mwili wake unakuwa kama nyuki malkia, na ndio maana nyuki wote wanamfuata, kwa sababu nyuki malkia ndiye nyuki mwenye amri juu ya nyuki wenzake wote. Nadhani unaweza ukaona kwa kutumia akili tu unaweza kucontrol kitu, haijalishi ni mtu au mnyama. Na anasema kwamba yeye ni mfalme wa nyuki, na ndio maana swala hili kwake sio kubwa, na kwa namna anavyoelezea unaweza ukadhani kwamba ni rahisi, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Yeye anachosema ni kwamba kazi kwake ni kumtafuta nyuki malkia tu, hao wengine wote watamfuata.
Inzuki mbashe kuzifata, ndabanza nkafata umwamikazi, namara kumufata ubundi nkamwishyiraho, ubundi inzuki zikanzaho. Kuko muri kano gace n'ahantu hari hose ni jyewe ukora ibintu by'inzuki, nta kibazo, ntago zijya zindya. Nkaba ndi umwami w'inzuki. Mfata umwamikazi kuko ari umugore wanjye, noneho inzuki zikanzaho.
Anasema yeye sio mchawi. Nyuki wawe popote, siku yoyote, muda wowote, anaweza akawa control. Kikubwa tu afike sehemu ya tukio. Anasema nyuki wamemuingizia kipato kwa namna moja au nyingine. Ukiachana na asali, nyuki wanapovamia sehemu yoyote maeneo ya huku, basi lazima wamtafute ili aweze kwenda kuweka mambo sawa, na huwa anaenda sehemu ya tukio na kufanya kama alivyoagizwa. Baada ya hapo analipwa pesa nzuri sana ambayo inamsaidia kwenye mambo mengine. Anasema yeye amekuwa maarufu kwa ajili ya nyuki hawa. Watu wote katika eneo hili wanamtambua kama Mr. Nyuki, lakini yeye anapenda kujiita mfalme wa nyuki. Sio tu anawaita kwenye mwili wake na kuwahamisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, bali pia anafuga nyuki, na nyuki hawa wamekuwa wakimuingizia kipato kwa njia ya kuuza asali. Anasema amekuwa akifuga nyuki kwa muda mrefu sasa, na anasema kama atawakosa nyuki kwenye maisha yake, basi maisha yatakuwa magumu mno. Akiwa kama mfalme nyuki, anatoa amri kwa nyuki, anawaamuru nyuki wafanye chochote kile anachotaka. Hii ina maana kwamba anatengeneza mazingira yote ya nyuki kuwa na urahisi katika kutengeneza asali na kuunda mzinga. Anachofanya sana sana ni kuhakikisha usalama wa nyuki malkia, maana yeye ndiye kiongozi wa nyuki wengine.
Ubwumvikane buba buri hagati yanjye nazo, hari izo ntuma kujya guhova, hari izo ntuma kujya kuvoma, hari izikora uburinzi, hari izigenda zimwe zikarara ku gasozi zishaka ubwatsi.
Kama nilivyowaeleza hapo mwanzoni kwamba nyuki wana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kwanza, kwenye mimea wanahusika kwenye swala la urutubishaji, na pili wanazalisha asali, na hata kwenye madawa. Uwepo wa nyuki kwenye swala zima la pollination au uchavushaji ni muhimu sana kwa ajili ya urutubishaji.
Watu wengi ulimwenguni wametajirika kwa ajili ya ufugaji wa nyuki, lakini kwa namna wanavyocontrol nyuki huwezi kulinganisha na mwanaume huyu anavyofanya. Wao wanawafuga, lakini wanapoenda kuchukua asali inakuwa ni kipengele kingine. Lakini huyu anafanya kazi hii kirahisi bila hata vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kwa ajili ya usalama wake. Na hafanyi hivi kwa bahati mbaya, maana ameanza kufuga nyuki akiwa bado mdogo, na mpaka sasa ni zaidi ya miaka 30 tangu aanze kufanya kazi hii. Na kila watu wanapomuona akipita na nyuki hawa wanashangaa sana, wanajiuliza jambo hili linawezekanaje, na wengineo wanakimbia mbali kuhofia kwamba wanaweza wakadhurika. Hayo yote amemfanya mwanaume huyu kujizolea umaarufu katika eneo hili, na hakuna hata mtu mmoja ambaye hamfahamu.
Nta kibazo babigiraho, ahubwo barishima bakambwira ngo nzabigishe nanjye uwo mwuga. Ntabwo babibatera, ahubwo usanga abantu baza ngo nimbigishe kugira ngo nabo bazajye borora ayo matungo.
Amewainspire watu wengi sana kwenye kijiji hiki, anawafanya watu waamini kwamba jambo hili linawezekana. Na kuna muda amekuwa akiwafundisha watu hao namna ya kuishi na nyuki, na anasema kwamba wapo ambao anawafundisha na watahitimu mafunzo, na anatuhakikishia kwamba siku ambayo wanafunzi wake watahitimu, basi watafanya sherehe za kuhitimu mafunzo haya. Yaani hata sisi Afrimax hatupati picha siku hiyo itakuwaje. Tushuhudie watu zaidi ya 20 ambao wamezungukwa na nyuki, patakalika kweli. Lakini pia kwa upande mwingine tunaona kama itakuwa ni burudani tukishuhudia kwa macho yetu. Mwanaume huyu anawaonya wote ambao hawana uzoefu wa kucheza na nyuki wasije wakajaribu, maana ni hatari vibaya mno. Kama wewe una mafunzo basi unaweza ukaendelea kucheza nao, lakini kama unajua kabisa hauna mafunzo hayo usije ukajaribu, kwani itakuwa ni hatari kwako. Na amesisitiza usije ukajaribu nyumbani, porini ama mahali popote pale. Ingawa anayafanya haya yote, lakini hata yeye mwenyewe anajua kwamba ni hatari vibaya mno. Anasema endapo siku nyuki wataamua kumbadilikia na kutokumsikiliza anachowaamuru, basi itakuwa ndio mwisho wa maisha yake. Augustino pia yeye ni mfugaji wa nyuki. Anasema katika mazingira aliyozaliwa kulikuwa kuna nyuki wengi sana, hivyo anakuwa huku akiwa anawaona. Anasema babu yake na baba yake walikuwa wakifanya shughuli hii ya ufugaji wa nyuki. Hivyo kutokana na kwamba yeye pia amekuwa katika mazingira hayo, amejikuta tu akianza na yeye shughuli hizo za ufugaji wa nyuki. Na ameanza ufugaji wa nyuki akiwa na miaka 20 tu, na mpaka sasa ana miaka 64. Lakini anasema ingawa amekuwa katika mazingira ya kufuga nyuki miaka yote hiyo, kuanzia babu yake mpaka baba yake, anasema hajawahi kuona mwanaume anayebeba nyuki kama Ndaisava. Anasema huyu amepitiliza.
Twumva ukuntu uvugira inzuki turakumenya.
Ntawe inzoga ntizishobora.
Wigerageza.
Kwa yeye anasema na namna yake anayoitumia ili kuweza kuwasiliana na nyuki, na wanamsikiliza kwa ufasaha, lakini sio kama rafiki yake. Anasema uwaga anatumia shairi ambalo nyuki wanalipenda sana. Kila anapoimba shairi hilo, basi nyuki wanafurahi sana, hivyo inampelekea yeye kuchukua asali kwa urahisi bila nyuki kufanya shida yoyote ile.
Tura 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 mugabo wa mama ye yaranjyanye mu ishyimbo rya Muyaga, yaranjyanye mu twicara abami twa Nyaruteja, uwavuga amararo ntiyanywa ubuki.
Mpenzi mtazamaji, nadhani unajua balaa la nyuki. Endapo anapotokea tu sehemu fulani, basi watu wote watatawanyika na kukimbilia mbali ili kuweza kuepuka yale madhara ambayo nyuki wanaweza wakasababisha. Nadhani wewe utakuwa sio mgeni wa hili juu ya madhara ambayo nyuki wanaweza wakasababisha. Lakini wawili hawa wanasema njia rahisi ya kuweza kuepuka nyuki sio kukimbia, bali ni kutumia akili. Nyuki wanasikia na kuona, na pia wanaweza kutambua jambo, kiwa na nia nzuri au mbaya, wanajua. Hivyo sio vizuri kuwachokoza. Hayo ni maneno aliyosema mwanaume huyu. Anasema kama muumini Anaamini kuwa mwanadamu anapaswa kuwa na mamlaka juu ya wanyama wote walioumbwa na Mungu. Kama ilivyoandikwa katika Biblia, Mungu alimpa mwanadamu mamlaka juu ya wanyama. Alisema, na wawe na mamlaka juu ya samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa kufugwa, na juu ya wanyama wote wa mwituni na viumbe vinavyotambaa juu ya ardhi. Anasema anafanya haya yote kulingana na maandiko yanavyosema. Anakubaliana na Mans Manuel kuwa tumeumbwa ili tuvicontrol viumbe vingine. Anasema kwamba mamlaka ni sehemu ya maumbile yetu, tumeumbwa kutawala dunia. Maneno ya Mungu kuhusu mwanadamu kuwa na mamlaka juu ya viumbe vingine ni wito wa huduma, na hivyo ndivyo Mungu anavyopenda tuishi na viumbe wote aliowaumba. Tuna mamlaka ya kuwatawala, kuongea nao na kuwaonyesha upendo. Na hata wakati tunashuti video hii, hakuna mtu yoyote ambaye aling'atwa. Mpenzi mtazamaji, kutokana na mwanaume huyu kuwa na wanafunzi ambao anawafundisha, kuna mahafali ambayo yanaweza yakafanyika hivi karibuni. Hivyo kama unahitaji kuhudhuria kwenye mahafali hayo, weka komenti yako ili twende pamoja tukashuhudie nyuki. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.